Kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish kumaro?
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ndio William Samoei Ruto ameamini ya kwamba kule Mlima Kenya UDA imepoteza umaarufu na watu wa Mlima Kenya hawana haja na serikali ya Kenya Kwanza. Leo William Samoei Ruto alikuwa kule Mlima Kenya, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa kule Mlima Kenya, Meru County. Lakini wananchi wote walielekea kwa msafara wa Rigathi Gachagua. William Samoei Ruto alikuwa na wafuasi wachache sana. Watu wengi hawakuwa wanataka kuhudhuria ule mkutano wa William Samoei Ruto. Wamechoka na kumfuata William Samoei Ruto na zile fake promises ambazo amekuwa akiwapatia. Yeye amekuwa akitenga, lakini mwisho wa siku hakuna jambo lolote ambalo linafanyika. Sasa matumaini yao yote yako kwa upande wa Rigathi Gachagua. Maelfu ya supporters wa Rigathi Gachagua leo wamejitokeza kule Meru County kwa wingi kumpokelea na kuhakikisha kwamba wanaendelea na kampeni zao za kufanya William Samoei Ruto akuwe one term president. Wako tayari kumsupport Rigathi Gachagua na wale viongozi wengine wa upinzani waweze kuichukua serikali kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Cha kustajabisha watazamaji wangu, ili ni eneo la naibu wa rais, huku ni Mount Kenya East, na tulitarajia ya kwamba pengine kwa sababu deputy president anatoka kule, William Samoei Ruto angepokelewa vizuri, angekaribishwa vizuri, lakini mambo kwa ground ni tofauti sana. Bado wimbo ni one term, Kasongo must go. Huo ndio wimbo ambao sasa hivi unaendelea kuimbwa kwenye ule msafara wa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, William Samoei Ruto hata hajazuru maeneo bunge mengi, amezuru tu maeneo bunge kidogo na akarudi kule jijini Nairobi, kwa sababu pale ground Rigathi Gachagua ndio kusema sasa hivi Wakenya wote wameelekea kwenye upande wa Rigathi Gachagua. Watu wa Mlima Kenya hawamtaki William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka muweze kujionea vile ambavyo Rigathi Gachagua amepokelewa siku ya leo katika ziara zake za kisiasa ambazo anaendelea kuzifanya kule Mlima Kenya, Meru County. Lakini kwanza mtazamaji wangu, nakuomba wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Wewe Kasongo, wewe Kasongo, ulifukuza mimi kwa serikali, ukafukuza Linturi kwa serikali, ati unataka kutufukuza Meru? Inawezekana? Inawezekana? Hapa ni nyumbani, si nyumbani. Mtalinda Riggy G, mtalinda yeye. Riggy G amelindwa, hajalindwa? Niko hapa, siko hapa. Unajua huyu Kasongo ni muongo, si ndio? Alitudanganya ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa nayo akafanya nini? Biashara yetu ya miraa alitudanganya, si ndio? Eh? Huyu Kasongo, mimi na Mithika Linturi tulikosana na yeye kwa sababu biashara ya miraa ameweka mtoto wake na Aden Duale ndio ameharibu biashara yetu ya miraa. Apigiwe nduru Kasongo, pigieni nduru, pigieni nduru, pigieni nduru. Wewe mheshimiwa wa Igembe Central, unashikana na Kasongo kufinya watu yako wale walikuchagua, ameangamiza hao, ameharibu biashara ya miraa. Wewe unachukua pesa kidogo kwake kupanga mawe. Ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Huyu mheshimiwa amepanga mawe, aende asiende? Aende asiende? Wasaliti waende wasiende? Si huyu mheshimiwa mlimwambia asipitishe finance bill, akapitisha, mkamwambia bwana fukuza Riggy G, akamfukuza. Ameshikana na Kasongo kuuza miraa yetu, ametupangia mawe, anataka kupiga akina mama. Ni bure, si bure?
Tumpatie adabu, tusimpatie? Mtafukuza yeye? Wangapi wanaenda mheshimiwa aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani? Wewe mheshimiwa, wewe ni bure sana, wewe ni ovyo, unatumiwa na Kasongo kupewa pesa kidogo, kupiga akina mama, kupiga vijana. Vijana wetu natolea nyinyi kofia. Vijana hoe! Vijana hoe! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Tumekubaliana. Gen Z mmechukua vitambulisho, alafu mchukue kura. Tutaamuka asubuhi kumfukuza huyu Kasongo. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka nione watu ya Igembe Central wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Ati yeye amekuja hapa Meru kudanganya wakulima ya maziwa. Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi? Amepora Kenya hajapora? Ameua watoto wetu hajaua? Ameharibu biashara hajaharibu? Ameharibu kilimo hajaharibu? Alifukuza Linturi hakumfukuza? Ni mnyama si mnyama? Ni mnyama si mnyama? Dawa ya Kasongo ni kwenda nyumbani. Na Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish tomorrow? Mimi kwa sababu tuko na mikutano mingi sana, nataka tu niwajulishe viongozi nimetembea na hawa, wataenda kuzungumza mbele, si ndio? Tuko na mheshimiwa wa Embakasi North anaitwa Mheshimiwa Gakuya, pigeni ya makofi. Tuko na mheshimiwa wa Starehe, Mheshimiwa Mwago, pigia makofi. Tuko na mheshimiwa wa zamani wa Limuru Peter Mwathi, pigia makofi. Tuko na mheshimiwa Kiambu Town wa zamani Jude Njomo, pigia makofi. Tuko na mheshimiwa wa Kasarani Maze Gakuya, pigia makofi. Tuko na mheshimiwa Mwafrika, pigia makofi. Gen Z mpo? Watu wetu mko? Tumekubaliana tutafukuza Kasongo. Makosa tulifanya ni kwenda harusi na gari ya Kasongo. Sasa tumeunda chama chetu cha DC, chama cha DC. Nikisema DCP.
Watazamaji, mahali imefikia sasa hivi, William Samoei Ruto haina haja aendelee kung'ang'ania kura za watu wa Mlima Kenya, kwa sababu tayari anaendelea kujionea yeye mwenyewe. Hapa hakuna matumaini. Watu wamefanya maamuzi yao na kujiondoa kwa serikali ya UDA. Na hata tunapoelekea kwenye ule uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, utaona vile ambavyo viongozi wengi watajiunga na chama cha Rigathi Gachagua cha DCP. Sasa hivi yule kiongozi mjanja ambaye anataka kupata nafasi yote ya kisiasa pale Mlima Kenya, ni vyema aanze kukitafuta chama cha DCP, chama cha Rigathi Gachagua, kwa sababu ifikapo huo mwaka wa 2027, chama cha Rigathi Gachagua kitakuwa kimoja cha chama cha kisiasa ambacho kitakuwa maarufu hapa nchini Kenya na hasa kule Mlima Kenya. Mambo ya UDA yameisha sasa hivi. Kama wewe ni mbunge ama senator MCA ambayo utataka kusimama na tiketi ya UDA, basi wewe hauna bahati. UDA sasa hivi imeisha kule Mlima Kenya, haina maana. Hata wanachama wake wamekuwa wakipatana na kipindi kigumu wakati wanajaribu kuelekea pale ground. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.